Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo. Leo ikiwa tarehe 1 ya mwezi huu wa 11, Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya watakatifu wote. Katika sikukuu hii ya watakatifu wote, masomo yetu ni kama ifuatavyo. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 7 mstari ule wa 2 hadi ule wa 4 na mstari ule wa 9 hadi ule wa 14. Somo letu la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza hadi wa 3. Na injili yetu ya leo ni kadi ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 5 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 12. Baada ya kuyasoma masomo hayo matatu, ni kualike usafiri nami katika tafakari yetu hii ya leo ambayo imebebwa na maneno haya machache: Utakatifu ndiyo cheo chako. Wapendwa katika Kristo, kama nilivyokwisha kusema, leo Mama Kanisa kwa furaha kubwa anaadhimisha sikukuu ya watakatifu wote. Kwa namna ya pekee kabisa, wewe na mimi leo tunakumbushwa kwamba utakatifu ndiyo cheo chetu. Malengo ya mbatizwa yoyote ni kuwa mkamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Mwinjili Mathayo ile sura ya 5 mstari ule 48. Lakini rejea pia waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ile ya kwanza mstari ule wa 15 hadi ule wa 16 na waraka kwa Waebrania sura ile ya 12 mstari ule wa 14. Huu ndio wito wa kila mbatizwa ili kuifikia taji ile ya utakatifu ambaye ndiyo cheo chako. Ni kuwa na matumaini na Mungu na kila siku kujitakasa na kuepuka kuishi katika hatia. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Waraka wa kwanza wa Mtume Yohane ile sura ya 3 mstari ule wa 3. Ndugu yangu, tungali hapa duniani, wengi wetu hupenda kujipambanua kwa ubora wa familia zao, koo zao, makabila yao, itikadi zao za kisiasa na kidini na hata utaifa wao. Tukiishia katika ngazi hii tu, bado hatujajua hatima ya uwepo wetu hapa duniani. Huko mbinguni hatutajulikana au kutambulika kwa hayo niliyoyataja, bali tutajulikana au kutambulika kwa usafi wetu uliotokana na utakatifu wetu tuliouishi hapa duniani, ikiwa ni mahali tu pa maandalizi na kupita tena kwa muda mfupi sana. Kila mmoja wetu anaweza kuwa mtakatifu. Utakatifu wako ni matokeo ya kuwa mwaminifu kwa mambo madogo madogo ya kila siku na kuyafanya hayo kwa ukamilifu wake. Ni kuwa tayari kumpa Kristo nafasi ya ndani ya moyo wako ili atende kazi nawe kwa yale yanayompendeza Mungu na jirani yako. Utakatifu wako ni tokeo pia la kufungua milango kwa wote wenye uhitaji bila kujali historia zao na mapungufu yao. Ni kujaribu kufanana na Yesu katika kuwaza, kutathmini na kutenda. Tunapokuwa karibu na Kristo ndivyo tunavyofunuliwa siri za Baba yetu wa mbinguni na ufalme wake.
Ukaribu huu niliyousema hutufanya kuwa watoto wapendwa wa Mungu katika utii usio shuruti. Tunatii kwa sababu Mungu anatupenda na anatutakia mema katika ukamilifu wake. Ndugu yangu, maandiko yanatuambia, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu hautatutambua kwa kuwa haukumtambua yeye. Waraka wa kwanza wa Mtume Yohana ile sura ya 3 mstari wa 1. Maisha haya ya utakatifu yatatudai na yanatudai kila siku kusimama katika kweli na haki, na wakati mwingine tutapimwa katika kweli hiyo, yaani imani yetu. Kupimwa huku kwa imani kwaweza pia kutuondolea uhai wetu ambao ndio kitu cha thamani kupita yote tungali hapa duniani. Basi hili litakapotokea, yatupasa kuyasema maneno haya pasipo shaka yoyote: kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Waraka wa Mtume Paulo kwa Filipi ile sura ya 1 mstari wa 21. Ni kuyaona yote yaliyo faida kwako ni hasara kwa ajili ya Kristo. Kwa Filipi ile sura ya 3 mstari wa 7. Tunapoyaachia maisha yetu katika kiwango hiki, Kristo kamwe hawezi kutuacha katika taabu hizo. Kristo hubaki kuwa faraja kubwa kwetu katika dhiki na taabu hizo. Naye anatuambia nyakati kama hizo tuwe watu wa kufurahi, kwa sababu tunamruhusu Mungu kutenda mambo makubwa katika hali yetu ya uduni na mateso. Maandiko yanatuambia, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Injili Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 11 hadi ule 12. Swali ni hili ndugu yangu, je, wayafurahia mateso yako? Mtawa mmoja wa kiume katika monasteri fulani alijijengea ukaribu sana na Yesu wa Ekaristi Takatifu. Mtawa huyu alikuwa mpishi kwa muda mrefu katika monasteri hiyo. Aliipenda sana kazi yake na kwake ilikuwa moja ya kumtukuza Mungu kupitia huduma hii kwa wanajumuiya wenzake. Kamwe hakuwahi kunung'unika hata pale ambapo kazi zilikuwa nyingi kupita uwezo wake. Kila asubuhi mtawa huyu mara baada ya masifu ya asubuhi na misa takatifu huenda bustanini kuchuma mboga na vitu vingine kama maandalizi ya chakula cha mchana na jioni. Bustani ile ilikuwa mara baada ya kulipita kanisa. Hivyo alijiwekea ahadi ya kuongea na Yesu wa Ekaristi Takatifu kila siku kabla ya kufika bustanini. Siku moja akiwa na kikapu chake na kisu aliingia kanisani na kuanza kusali na kutafakari mbele ya tabernakulo, mahali zinapohifadhiwa hostia takatifu. Mara alishtushwa na sauti ya kengele ya malaika wa Bwana iliyoashiria pia ni muda wa chakula cha mchana. Mtawa huyu aliingiwa na hofu kubwa sana, kwani alikuwa bado hata bustanini hajafika. Mtawa huyu aliondoka kwa haraka ili awahi kuomba msamaha kwa watawa wenzake kwa kuto kuandaa chakula kile cha mchana. Maajabu ni kwamba alipofika tu eneo la jikoni, alikaribishwa na harufu nzuri sana ya chakula na kusikia watawa wenzake wakimsifu kwa chakula kitamu alichoandaa. Kila mmoja alitaka kuongea naye na kumpa asante kwa kazi nzuri aliyofanya. Akiwa Ameshika kikapu chake na kisu ndani yake, alionekana akitokwa na machozi ya furaha huku akisema, "Asante Yesu kwa kuniona na kuniondolea aibu hii." Watawa wote walibaki midomo wazi. Ndugu huyu alisimulia yote yaliyotokea. Jumuiya yote ilijawa na furaha na kumtukuza Mungu. Wapendwa wana wa Mungu, tunapokuwa karibu na Mungu kamwe hawezi kutuacha. Mungu atatupigania hadi mwisho. Hivyo tuwe waaminifu na kufanya yote kwa ukamilifu, tukimtanguliza Mungu kwa kila kitu. Mtume Yakobo anatuambia siri hii kwa kusema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Waraka ule kwa Yakobo ile sura ya 4 mstari ule wa 8. Haya ndiyo maandalizi ya cheo chako, yaani utakatifu wako. Tumsifu Yesu Kristo. Hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Ufunuo ile sura ya 7 mstari ule wa 14b. Tuombe. E Yesu na Bwana wangu, kwako yote yawezekana. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Watakatifu wote wa Mungu mtuombee. Ndugu yangu, nikutakie siku hii njema ambapo kila mmoja wetu lazima atafakari maisha yake na utakatifu na ukaribu wake na Mungu. Lakini zaidi, habari hii mshirikishe na mwenzako pia. Like, subscribe, comment, lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.